Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Uingereza ambapo utafiti umeweza kufanyika kuhusiana na sigara. Hapo ni kuhusiana na watafiti kutoka chuo kikuu cha London kinachofahamika kama University College of London, wakikadiria kuwa uvutaji wa sigara moja hupunguza maisha kwa wastani na dakika 17 kwa mwanaume, lakini pia kwa wastani na dakika 22 kwa wanawake. Lakini pia hii inamaanisha kuwa mtu anayevuta sigara pakiti ya sigara 20 kwa siku, kwa dakika 20 kila sigara hupoteza karibu saa 7 za maisha kwa kila pakiti ambayo anakuwa amevuta. Na anasema Dr. Sarah Jackson, mtafiti mkuu kutoka katika kikundi cha utafiti wa pombe na tumbaku cha USL na ni mwandishi mkuu wa utafiti huo, kwa muda wanaopoteza ni muda ambao wangeweza kuutumia na wapendwa wao wakiwa na afya nzuri. Aliweza kuzungumza Dr. Jackson akiongeza kuwa uvutaji wa sigara huathiri kipindi cha mwisho cha maisha ambacho mara nyingi huhusishwa na afya duni, badala yake inaonekana kuharibu sehemu ya maisha ambayo yangekuwa na afya nzuri katika maisha. Lakini pia utafiti huo uliofadhiliwa na idara ya afya na huduma za kijamii ya Uingereza ilijumuisha data ya vifo vya wanaume kutoka kwenye British Doctor Study na data za wanawake kutoka kwenye Million Women's Study, ambapo masomo haya yaligunduliwa kuwa kwa wastani watu waliovuta sigara maisha yao yote walipoteza karibu miaka 10 ya maisha ikilinganishwa na wale ambao hawakuwahi kuvuta sigara. Je, uko tayari kuweza kupoteza maisha yako kwa dakika 17 kwa uvutaji wa sigara? Hicho ndicho ambacho kimeweza kugunduliwa ama kubuniwa ama kugundulika ama kubainika na watafiti ambao wameweza kufanya utafiti na kuweza kuja na takwimu hizo ama kuja na science hiyo kwamba uvutaji wa sigara ni hatari na inapaswa kuendelea kutumia muda mwingi na familia, lakini pia sio katika uvutaji wa sigara kwa sababu inapunguza maisha, lakini pia umri wako unakuwa ni mchache ukilinganisha na mtu ambaye havuti sigara. Sio mimi wala sio maneno ya Basic Super TV, bali ni maneno ya watafiti ambao wamefanya utafiti, lakini pia ni maneno ambayo wataalam wamekaa chini wamefanya utafiti, lakini pia tafiti zao ambazo wamezifanya kutoka maabara, lakini pia kutoka kwenye utafiti mbalimbali ambazo wamezifanya kama wana science na kuja na utafiti huu wa kina kabisa kuhusiana na swala zima la uvutaji wa sigara. Weka maoni yako hapo, unaona vipi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ama kuhusiana na tafiti hizi ambazo zimefanywa na wataalam ama na wanasayansi hawa? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.